Ya uchaguzi Zanzibar ZEC kufuta matokeo ya nafasi ya uraisi, wawakilishi na madiwani huko Zanzibar. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umeiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuunda tume huru itakayochunguza kwa kina namna ilivyoendeshwa zabuni hadi kupatikana kwa mzabuni aliyehusika kutengeneza karatasi za kupigia kura ambazo imeelezwa kuwa na kasoro. Kisa Moipiana anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu katibu mkuu wa UVCCM Taifa Shaka Hamdu Shaka amesema kuwa umoja huo ulifanya tathmini ili kujua kiini cha tatizo na kubaini kuwa mchakato mzima wa namna swala zima la namna zabuni ya karatasi za kupigia kura ilivyotangazwa na kumpata mzabuni ambaye alipewa kazi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye ni kampuni ya Afrika Kusini ulikuwa na matatizo yaliyopelekea kuvuruga uchaguzi huo.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuna mashaka na kampuni hiyo iliyopewa kazi ya kuchapisha vifaa vya uchaguzi ambayo kumbukumbu zinaonyesha iliwahi kuomba kazi kama hiyo ya kutayarisha vifaa vya uchaguzi mwaka 2005 na kupewa, lakini baadaye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilivunja mkataba na kampuni hiyo baada ya kubaini kwamba kampuni hiyo ina matatizo.
Aidha, kaimu katibu mkuu huyo wa UVCCM amesema kuwa umoja huo pia umepata mashaka juu ya watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC ambao unadaiwa kuzembea na kuruhusu dosari zitokee kwa makusudi, hali iliyopelekea kuingizia serikali katika hasara pamoja na mkanganyiko wa kisiasa.
Tunawataka watendaji wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar kujipima kama wanatosha kuendelea kuwa na sifa ya kuwa watendaji wa tume hii, sambamba na makamishna ambao na wao hawakujituma zaidi ya kujiridhisha na utendaji kazi wao wa kuchunguza na kufuatilia kumbukumbu za nyuma za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa pale ilipovunja mkataba na kampuni ambayo imepewa jukumu la kusambaza vifaa kwa mwaka huu.
Pia umoja huo umelaani vurugu zilizotokea Zanzibar na kuwaomba vijana kote nchini bara na visiwani bila kuangalia itikadi ya vyama kuungana kulaani vurugu na machafuko yaliyojitokeza Zanzibar, huku wakikituhumu chama cha wananchi CUF kuwa chanzo cha vurugu zilizojitokeza na zinazoendelea kujitokeza huko Zanzibar. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.